What is up, good good people? Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Subscribe kama hauja subscribe. And ukaribia kwenye jukwaa letu ambalo ni jukwaa kwa ajili ya wanachuo. Tunashare ushauri, msaada, dondoo zinazokusaidia wewe kukurahisishia maisha yako ya chuoni, lakini pia kukabiliana na changamoto yoyote ile yoyote utakayokutana nayo chuoni. So make sure una subscribe, una share na wanachuo wenzio, una like, una comment ambalo swala lolote ambalo una tamani kuuliza, swala lolote ambalo unahisi inabidi tuliongelea kwenye platform hii kwa ajili ya wanachuo na kadhalika. Just be free. Unaweza kukutana na sisi Instagram @maishayachuo. Kwa hiyo unaweza ukatu DM anytime about anything. Unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za 0627 975 502, ukatumia WhatsApp ujumbe au ukatumia message za kawaida, ukapiga whatever. Just know that ukiwa chuo una msaada na Maisha ya Chuo ni platform iliyopo kukusaidia. So karibu.
So good people, leo tunaongelea kozi ya sociology, right? So inahusu nini kwa ujumla, vitu gani unaweza kusoma ukienda chuo na ukimaliza unaweza kufanya kazi gani, right? So let's get into it. Kwenye sociology, kama sociology ni somo ambalo unasomea sana sana tabia za binadamu na interaction zao kwa magrupu, katika jamii, katika organization, katika tamaduni na jamii kwa ujumla. Sijui unanielewa, unasoma tabia zao zile za watu wakiwa kwenye magrupu wanakuwa na tabia gani, kwa nini wanakuwa na tabia hiyo, unajua ile na kadhalika kadhalika. So meja kubwa ni human behavior, na somo la humans, unakuwa unasoma tu binadamu, so unakuwa unajifunza kuhusu tabia mbalimbali za watu, unajua tabia mbalimbali za watu wa aina fulani na kadhalika na kadhalika. So unajifunza kutambua na kujua perspective ya viumbe mbalimbali wakiwa kwenye magroup, kwenye institution, kwenye mambo ya dini, kwenye familia, kwenye jinsia, kwenye unajua kwenye race na kadhalika na kadhalika. So ni somo la jamii na tabia za binadamu. Wanafunzi wa somo la sociology wanajifunza kuuliza maswali, kufanya research, kukusanya data, analysis na kadhalika na kadhalika, kujua tabia, kujua kuweza kutatua matatizo ya kifamilia, the family conflict, kutatua the religious discrimination na some social justice ambazo zinatokea kwenye jamii mbalimbali mbalimbali, right? Kwa hiyo kwa mfano ukisoma kozi kama hii ya sociology unaweza kujifunza labda effect ya media kwa watu, unajua jinsi gani labda social media imebadilisha tabia za watu, matokeo ya imani labda kwenye maisha ya watu wanaoishi labda mjini na vijijini. Unajua, so unajifunza kutengeneza thoughts and kuelewa perspective ya kwa nini binadamu wanafanya hii kitu fulani, motivation yao na kadhalika. So una study social behaviors, una study social life za watu, right? So that's all. Unaweza ukasoma kupitia sociology. Na so kwenye hiyo course unaweza ukawa unasoma vitu kama unaweza soma vitu kama introduction to critical thinking and argumentation, development perspectives, unaweza kusoma communication skills for arts and social sciences, unaweza kusoma introduction to culture and society, unaweza kusoma introduction to like sociological theories, unajua unaweza kusoma vitu kama hivyo, anthropological perspectives, sociology of organization, unajua unaweza kusoma vitu kama hivyo, fundamentals vinavyofanya society exist. So introduction to urban sociology, social planning and administration, introduction to social work na kadhalika na kadhalika. Now ukiwa na degree ya sociology unaweza kufanya kazi kama guidance counselor, unaweza kufanya kazi kama sociologist, unaweza kufanya kazi kama social worker, unaweza kufanya market research analyst, kuanalyze market research ya watu wanapenda, kwa mfano labda tuseme uangalie watu wanapenda product gani na kwa nini, kwa sababu unajua behavior za watu, si ndio? Unaweza kuwa kama survey researcher. Ukiwa na degree ya sociology unaweza kuwa political analyst, policy analyst, kutengeneza sera kwa sababu unajua tabia za watu, right?
Unaweza kuwa public relation na vitu kaa hizo na vitu kaa hizo. So that's all for today. Subscribe, share na wengine, niambie kama unaenda kusoma kozi ya sociology, unaenda kusoma sociology chuo gani. Like, comment, follow Instagram na kadhalika. Kwaherini.